Nadhani nilikosea sana kukuchagua wewe. Huna hadhi, huna mvuto na wala huna heshima yoyote ya kuendana na mimi. Lakini nashukuru Mungu nimeweza kufahamu kuwa mimi ni nani na ni nani niwe naye sahihi. Ni bora mara mia kama ningeweza kumchagua rafiki yako, kwa sababu yeye ana ufahamu wa akili na anaweza kuwa baba katika familia, na sio wewe. Sio wewe Chazi.
Ah, Pamela. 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 Sawa. Ila kumbuka, kila neno unalolitoa ndani ya kinywa chako limekuwa kisu ndani ya moyo wangu. Na naomba ukumbuke, kila jeraha unalolizalisha ndani ya moyo wangu linanizalisha mimi kuwa chuma. Leo hii sitokuwa kivuli cha mapenzi yako tena. Sawa, haina shida. Sitakubali kuwa tena kivuli cha mapenzi yako tena, Pamela, tena. Naomba unielewe hivyo.
Nilimpenda zaidi ya maisha, nikasahau kujiokoa mwenyewe. Nilijenga makao moyoni mwake, akayangusha kwa neno moja tu, sitaki tena. Sasa kimya chake kinanipiga kama radi, ni pumzi nayotoa, ni kumbukumbu ya jina lake.
Sauti ya chelo inapanda, feeling inalia kwa hisia.
Unajidanganya. Wewe ni mfano wa mwanaume aliyefilisika na mwanamke anakutawala mpaka watu wanakucheka.
Sikiliza. Sitaki kuendelea kusikia maneno ya kuniumiza.
Hata ukijifanya simba hakuna atakayekuamini. Wewe ni jogoo tu uliyekatwa ndevu. Na yule Pamela ndiyo mwanaume.
Hebu nyamaza wewe mshamba wewe. Wewe sikiliza. Sitaki kuona mtu yoyote akiendelea kunidharau kama majivu. Sawa? Alafu mimi sio jogoo aliyokatwa ndevu. Mimi ni moto ambao utakuja kuunguza watu wote wanaonidharau. Shamba mmoja wewe. Wewe sikiliza mwanangu, kama una pointi ya msingi leo kuleta hapa naomba upotee. Wewe potea babu. Wewe vipi wewe? Au ulikuwa unataka msosi mwanangu?
Chazi, unatuletea fedheha hapa nyumbani. Kila jirani analeta kesi zake. Hivi hivyo ndio ulivyofunzwa kweli hivi? Hivi wewe mwanamume au kimvuli cha mwanamke? Unatulishia aibu kila siku hapa nyumbani.
Najua mmechoka kusikia majina yangu yakitupiwa. Na naomba niwaambie kitu kimoja. Mimi sio kipande cha kuni. Mimi ni moyo, ni damu na ni pumzi pia.
Basi onyesha huo moyo. Sio kila muda kulialia.
Nimechoka. Narudia tena kwa msisitizo mama, nimechoka. Mimi sio mtoto kuwa chombo cha kila mmoja kunipiga mawe mitaani huko. Hata nikianguka mnaendelea kunikanyaga tu. Kwa nini? Eh?
Hapo ndipo tatizo Chazi. Unaamini machozi ni silaha, hata wazazi wako watachoka.
Tatizo unajifanya Simba Chazi. Tunyima raha sisi, afu unajificha tu kwenye kona unalialia. Chazi, mgosi wa kinguru hakuendeshwa ni mvere.
Chazi rafiki yangu, nilikuonya mapema sana, lakini wewe ukaamini katika mapenzi. Mapenzi yako ni mfano wa mfuko wa plastiki, upepo kidogo tu unapasuka.
Wewe ni mzigo Chazi. Hatubebi mzigo wa mwanaume hali haivunjika moyo.
Ha? Mimi ni mzigo eh?
Eh, ndio.
Sawa. Sasa naomba mnisikilize nyinyi wote. Siku zote mzigo hubadilika na kuwa nguvu. Na kuwa nini? Nguvu. Sasa mimi ni mzigo utakaowazika wote. Nisi mnanichukulia mimi kiazi mchuzi, mnanichukulia mimi helele helele, si ndio? Sasa subirini muone kama mimi ni mzigo, nitawazika wote.
Mzee, naona Simba Pamela kaja.
Naam. Unamaanisha nini?
Vipi? Leo umekuja kunywa machozi yako au kujivika kwenye giza?
Chazi, kijana wangu, ninaomba badilika. Hapa mtaani hata wazee hapa wamesha kuona wewe ni kituko na ni mwanaume, yani ni mwanaume ambaye yani ufananishi na kitu chochote. Chazi, badilika kijana wangu. Kwanza unachekwa, alafu mtaani wamesha kuona wewe kituko. Kwa hiyo yani ukishabadilika kijana wangu, wewe ni kijana mmoja mzuri sana.
Naomba mnisikilize tena, mnisikilize kwa makini mno. Nyinyi nyote hapa mnajua mimi heshima yangu imezikwa, sawa? Ila heshima sio hayo maneno yanayotoka midomoni mwenu. Heshima ni damu inayotiririka ndani ya moyo wangu mimi, sawa? Kama mkinipiga basi kaeni mkijua mimi nitainuka. Kama mkinicheka nitakimbia kwa haraka sana, na kama mkithubutu kunizika, I say, mimi nitarudi kama mzimu kwa heshima yenu mliyopoteza kwangu Chazi.
Oye, oye, wow. Sikia, umechanganyikiwa nini? Tambua ni barabara sawa, sio huzuni zako. Nataka ulie mbele kwa chizi.
Oya babu, wewe, naomba unisikilize kwa makini sawa? Mimi sito sadiki, sito sujudu kwenye maneno machafu. Sasa nenda kawaambie wenzako wote, waambie kuanzia leo mimi ni Chazi mpya. Mimi ni Chazi mpya. Bora, mimi ni Chazi mpya. Nini babu kimbisha nini?
Kama usichanga, mimi nitakushughulikia wewe.
Wewe mshughulikie nani? Tembea na kiatu chako.
Kama una bahati leo nimemka vizuri. Nikikutana mimi sasa nimechizi wewe.
Wewe shamba nini wewe?
Hebu kwenda huko.
Jamani, huyu ni mwanaume aliyeshindwa na mwanamke.
Bonge la bwana, unashindwa na mwanamke.
Nikabaki kwenye giza, nikiamini asubuhi itachomoza, lakini kila mwanga nilotumainia uligeuka kuwa kivuli. Nilivumilia hadi pumzi ikawa maumivu, nikatabasamu mbele ya dunia, lakini ndani nilikuwa nazama.
Miti chache huzuni inazidi, nilivumilia sehemu ya iliyo cha ndani. Nilimpenda zaidi ya maisha, nikasahau kujiokoa mwenyewe. Nilijenga makao moyoni.
Ila mwanetu. Hivi wewe mwanaume gani unaikimbia machozi ya mwanamke kila usiku eh? We vipi mwanetu, mbona unatutia aibu mtaani hapa kicha wetu? Au alele alele mwanetu?
Mimi nilijua nimezaa nguzo, kumbe nimezaa darasa. Halifai koka wala kurumagia.
Mwanaume akishakubali kuchezewa moyo wake na mwanamke, itakuwa ameshakufa wakati yuko hai.
Tulikuchukulia kama chui, kumbe ni mbwa tu anayetambaa katika miguu ya Pamela.
Ni bora mara mia kama ningeweza kumchagua rafiki yako, kwa sababu yeye ana ufahamu wa akili na anaweza kuwa baba katika familia na sio wewe.
Chazi, tulifikiri kama hautathubutu kuja. Tulijua we ni mwoga unayejificha nyuma ya machozi.
Sasa leo hii nataka tukufundishe wanaume wanavyokufa bila heshima. Hebu sikilizeni nyinyi. Sawa eh? Hivi mlifikiri mimi ni mzaha wa hadithi zenu? Mlikosea sana kuniua kwa maneno. Sasa leo mmenizindua kwa vita. Huyu anasemaje huyu? Leo heshima yangu itarudishwa kwa damu na sio maneno. Hata uwe jasiri vipi, wewe bado ni yule yule mwanaume ulioshindwa na mwanamke. Unasemaje? Leo sio maneno, ni damu.
Chazi, hakika Wewe umekuwa mnyama.
Nenda kamwambie bosi wako hii ni level nyingine.
Huyu hawezi kumuongelea mazuri, ni lazima atamtetea.
Inawezekana akawa kweli na wateja. Sitatoka huko huko huyo. Katoka kazini.
Sasa wewe unaamini vipi?
Huyo katoka kazini huko huko.
Ni kweli baba, nimepita nimemkuta na wateja bado.
Sasa wewe utaacha kumtetea, wewe si rafiki yako? Haya, wacha tuone.
Baba Chazi, Mama Chazi, Chazi jamani huko.
Nini?
Chazi kafanya
Kafanyaje?
Amepigana, ametapakaa damu kila mahali.
huyu Chazi?
Huyu huyu Chazi wako huyu baba.
Nilimwambia mimi, hasira za mwanaume zikikosa mwelekeo hugeuka kuwa kifo. Haya sasa, ona sasa, damu imeshavuka mipaka na wewe ndo mwanao.
Hivi Chazi ananitafuta nini mimi? Kila hatua yake ni mauti.
Hii si vita ya maneno tena. Chazi amegeuka kivuli cha giza, na Pamela akijua moto utawaka zaidi.
Je, Chazi anakimbia upendo au anatafuta kaburi lake mwenyewe?
Mbona umekaa kama hauna habari yoyote?
Taarifa gani?
Yaani umekaa hapa huna taarifa yoyote.
Ndio uniambie kuna nini?
Chazi kapigana huko na vijana hao wawili. Wamepigana, wameumizwa, wamepelekwa hospitali, wamelazwa. Na wanadai kwamba kipindi wanapigana macho ya Chazi hayakuwa ya kawaida.
Nilijua Chazi hawezi kabisa kuzuia hisia zake. Atapita mtaani kila kona na kivuli chake cha damu. Chazi.
Kwa nini unasema hivyo?
Unamwonea huruma?
Mbona sikuelewi? Unahusika kwenye ile?
Hapana, hapana. Mimi sihusiki kwa lolote. Ila najaribu kuongea tu. Kulingana na umeniletea taarifa, umezungumza hali halisi uliyoiona. Basi nami nimeongea. Ila Chazi ni mwanaume ambaye anajiona kama dume la simba. Hakubali kushindwa hata siku moja. Lakini anashindwa kufahamu kitu kimoja. Anatakiwa ajue kuwa popote anapotembea kimvuli chake kinadondosha damu. Najaribu kuelezea tu na kutafakari alichokifanya. Kitu alichokifanya sio sahihi. Na ndio maana nimesema hawezi kunidhibiti mimi, yani mimi siwezi kujidhibiti kuwa na furaha. Ndio nilichomaanisha. Ulizani nimemaanisha nini?
Lakini Pamu, kwenye hili mkisema mpigane, Kati ya mmoja wenu lazima atakufa.
Kama mapenzi ni kaburi, basi Chazi nitamuua kwa mikono yangu mwenyewe. Na kama mapenzi ni vita, basi mwisho wa Chazi ndo mwanzo wangu mimi. Na imani familia yote mmekaa hapa kusubiri taarifa za Chazi. Ni vizuri sana. Haya ndo mlioyataka? Huyu ndo mtoto wenu shujaa? Nauliza, huyu ndo shujaa mliomtegemea? Ama ni shujaa aliyevunjika kama kioo cha plastiki?
Pamela, usimchome moto mwanangu kabla hajatetea nafsi yake. Mwana ngwengwengwe. Mwana Isaya wewe. Mwana kwio, kwio, kwio.
Pamela, usidhani unaweza kumbadilisha Chazi kuwa kituko hapa mtaani.
Sawa. Sina mamlaka ya kumbadilisha jina mtoto wenu, wala sina mamlaka yoyote ya kumbadilisha Chazi.